Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya kila kitu cha Misri yule, kila alichokuwa anafanya kikapata mbaraka. Ng'ombe wakawa na mbaraka, mafundi wakawa na mbaraka, wapishi wakawa na mbaraka, matumbo yakawa na mbaraka, biashara ikawa na mbaraka. Kwa hiyo akasema kuanzia saa ile ile kila walichokuwa nacho Misri kikaanza kuwa na mbaraka. Kwa hiyo sina sababu ya kumweka kwenye vichache. Kwa sasa namweka Yusufu juu ya kila kitu. Hapa ndipo tathmini ya waumini wako inapoanzia, tathmini ya wafanyakazi wako inapoanzia, tathmini ya washirika wako inapoanzia. Unapiga tathmini, unaona tangu ameanza kuabudu nami kelele zimezidi, lakini tangu alipoanza kunipikia chakula tumbo langu halijawahi uma. Tangu nilivyoanza mahusiano na kijana huyu ya mapenzi ndipo nimenunua gari. Kwa hiyo mahusiano na huyu mtu kuna baraka una join. Lakini tangu tumeanza mapenzi ndo maisha ni magumu, hata kupata suruali yenyewe ni mtihani. Biblia inasema mbaraka ukakaa juu pale. Kwa hiyo mtumishi huyu Misri akapiga mahesabu, akaelewa kwamba sasa siwezi, kwa sababu nishajua kuna muda unafika mbaraka wa Bwana unakaa juu ya familia, unakaa juu ya kanisa. Hata kama hujaagiza waumini waje, wanakuja wenyewe, kwa sababu Bwana amebariki kila unachogusa. Ndio kueleza watu, nilisema leo katika status yangu niliandika nikasema, Mungu anaweza akakupa baraka ya umbo zuri, lakini akakunyima baraka ya kuolewa. Na anaweza akakupa baraka ya nyumba, akakupa umbo ni zuri kuliko Messi dunia, lakini cha ajabu kinachotokea, baraka ya akili ikawa hakuna. Kwa hiyo Yesu akakuta kila unachofanya, na ndio sababu Biblia inasema kila alichowekwa juu yake kiliendelea. Kama ni issue ya kesi anatatua, kwa sababu ana mbaraka wa Bwana uko juu yake. Tunapoingia kwenye maombi sio muda mrefu, nataka umwambie Bwana aweke mbaraka kwa kila unachokifanya, kwa kila ulichopewa kusimamia. Kama ni idara ya mabinti umepewa kuisimamia, mwambie Bwana weka mbaraka pale, ili kusudi kila nitakapokuwa nikiendelea kufanya mbaraka ule ufanye. Biblia inaposema alipomaliza kumuweka kwenye usimamizi wa mali zote, kila eneo, kila idara ilizaa kwa kiwango cha juu, haikuzaa kwa kiwango kidogo, kwa sababu baraka ya Bwana ilikuwa juu yake, na kila anachokigusa kinajaa baraka. Unapoona umeanza kazi, halafu unapofanya kazi automatic boss haugui tena. Wafanyakazi wana kicheko. Unakaribishwa kwenye meza ya bosi. Elewa ndani yako umeona kuna baraka. Unajipima kwa namna unavyofanya. Nilipoanza mahusiano na kaka yule, kitu gani kimeongezeka kwake? Nimekwenda kuwa karaha ama nimekwenda kuwa chanzo cha furaha nyumbani? Biblia inasema Misri huyu hakumpenda Yusufu kwa sababu ni Yusufu, alimpenda Yusufu kwa sababu ya baraka aliyokuwa nao toka kwa Bwana. Usiombe kuwa na Bwana bila baraka yake. Kila unapoomba mwambie Bwana, niko nawe, lakini nataka niwe na wewe pamoja na baraka zako. Sihitaji kuwa nawe bila uso wako. Natamani nikuone, lakini nisikuone ukiwa mtupu umekaa kwenye kiti cha enzi. Nataka nikuone na utisho wako, nikuone na kibali chako, kwa sababu ndani ya uweza wako, ile mamlaka yako, ule utisho wako, kila utimilifu unakaa, kila maongezeko. Bwana anaweza akakupa mikono, lakini asikupe baraka ya kumiliki, ya kushika vikaongezeka. Anaweza akakupa miguu mirefu umeumbika, asikupe watu wanaweza kukuweka kwenye bango. Lakini kuna wadada wamepewa maumbo na Bwana amewapa mabaraka ya kuonekana. Mnawaona kila siku kwenye mabango wamesimama hivi. Hiyo nayo ni baraka. Unapokuwa unaomba sema, Bwana nipe baraka na mimi nionekane, nipe baraka watu wanielewe. Wewe unapoingia kwenye maombi usiku, sema uliponiweka naelewa ni nyumbani.
Kuzaliwa kwangu kwenye familia hii kuwe ni chanzo cha mabadiliko. Wasiseme tulizaa nini, waseme heri tumbo lililokuza. Biblia inasema wakati Yesu amezaliwa, alipoanza kuzungumza, wanawake wakasema heri tumbo lililofanyaje? Kwa sababu maneno anayotoa ni baraka mbele za watu. Mbaraka wa Bwana ukikaa juu yako na kila unachokigusa kikaguswa na mbaraka. Sasa unaweza ukawa una baraka ila unachokifanya hakijapewa mbaraka. Kwa Biblia inasema Yusufu alikuwa anafanya kazi kwenye vitu vilivyowekewa mbaraka wa nani? Kasome usikia. Anasema na mbaraka wa Bwana ukawa juu ya kila alichokuwa nacho Misri yule Potifa. Manake kanisa lina baraka yake. Hicho kitu ulichokalia kina baraka yake. Kwa hiyo kila kiti hapa kina baraka yake. Kuna kiti ukikikalia matatizo yanaisha. Kuna kingine ukikikalia ndo maisha yanabariki. Nakueleza, kuna watu walikalia viti maofisini kwao migongo ikauma. Na kuna watu wamekalia viti migongo ikapona. Kwa na Yesu ukaketi, hata hivi viti mnavyokalia, usije kanisani ukakikalia hivi hivi. Ukifika kiweke mkono, sema baraka ya Bwana iwe juu. Nikiamka niamke nayo. Na usiingie kanisani bure, sema leo yawezekana Bwana umeweka baraka ya tofauti, najiambatanisha nayo. Kwa sababu nimeingia nyumbani mwako mikono mitupu, nataka nitoke na kitu. Itakupa nguvu ya kunyenyekea, kupokea alichokiachilia Bwana siku hiyo. Kinachotutesa na kinachowatesa mpaka leo, mnapoingia ndani ya nyumba ya Bwana mnaona mmeingia kwenye jengo, hamjajua mnaingia kwa yule Bwana atoaye baraka kwa watu. Ingia kwa Bwana kusikiza na umwambie Bwana, nakalia kiti hiki, umaskini ulionifunga miaka mitatu na uacha hapa, naondoka nikiwa na meremeta. Kwa sababu baraka ya Bwana ikichakaa kwa kila kitu kilichoko ndani ya kanisa hili. Na natamani tunapoanza kuomba kila mmoja alipuke kivyake, amwambie Bwana, kuna baraka zaidi ya hizi. Tunahitaji baraka juu ya vyombo hivi, tunahitaji baraka juu ya madhabahu hii, tunahitaji baraka juu ya viti hivi, tunahitaji baraka juu ya injili, baraka juu ya midomo ya mtumishi, baraka juu ya afya yake, baraka juu ya waliotuzunguka. Kuwe na baraka ili tutakapokutana nao tusikutane na laana zao, tusikutane na mikosi. Na kueleza, unaweza kukutana na mtu amebeba mkosi wa membe saba yote. Kitendo cha kumpa mkono unabeba mkosi wote. Sema Bwana, nataka nikutane na waliojazwa baraka yako. Unaiona, unakutana na mtu tu kidogo, habari zako zote zinajulikana mtaani. Sio natendaga nikiwa mwenyewe, hakuna anayeenda naye. Huyu nani anasambazaga? Dude ulilokutana nalo. Bwana hajaweka baraka pale ya siri za Mungu. Kwa lazima mwambie Mungu. Natamani kama umenisikia usimame chini kwa miguu miwili tuanze kuomba. Namwambie Bwana, nipe baraka. Natamani maeneo